Wapi kelele wewe? Kila mtu wapi ngumi mbili, ngumi mbili. Ngumi mbili wewe.
Weka ngumi mbele namna hii. Twende, weka mikono namna hii. Kuyege. Kuria na murota mbe makumbo. Weka mikono juu. Oh, twende. Tarake.
Inua mikono juu wewe.
Oh, barie na mero.
Oh, kwetu Tharaka.
Weka mikono juu. Oh, barie na mero. Weka ngumi mbele tena. Ngumi mbele. Wese.
Che, che.
Noma si noma, fire.
Twende box box. Twende, twende mbili ngumi mbili. Hey. Say, hapa kazi tu, fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure Kindiki, fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure. Haya vidole mbili tuende. Tutam na William Ruto. Siwasikii uko nyuma. Mikono juu. Tuende kila mtu. Say, na William Ruto. Tutam na Kithure. Haya twende. Kenya yetu ya amani. Hatupendi ukabila, kelele na vurugu, tumekataa. Sema hapa kazi tu na William Ruto. Twende hapa kazi tu na Kithure Kindiki. Ati ni nini? Ni tutam na William Ruto. Ati tunasema tu na Kithure. Twende, twende fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure Kindiki, fire si fire. Na William Ruto, noma si noma. Na Kithure Kindiki. Unashikilia DJ. Aya sema igwe. Unainama mazeuni mkubwa, sawa? Wapi makofi na nduru ya Kithure Kindiki? Sema igwe. Igwe. Igwe.
Wapi kelele ya Mudosi tena?
Hey.
Ni noma si noma?
Noma.
Ni noma si noma?
Ni noma.
Ni fire si fire?
Ni fire.
Wapi kelele ya Mudosi?
Mbaitũ mwĩ aseo. Mbaitũ mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Nimufikie. Asanteni sana, naomba tuketi. Asante sana. Bas, leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Kitui hoi. Kitui hoi. Naona mmekuja kwa wingi jameni. Kumbe mlikuwa serious. Mimi mliniambia mnataka kufika dunia hii, mimi nilikuwa nafikiri mlikuwa mnanichocha. Kumbe nyinyi mlikuwa serious hivi. Mumepita hiyo dunia yote mpaka mkafika hapa leo. Kitui hoi. Si nyinyi ni fire. Si Kitui ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione salamu ya wana Kitui jameni, salamu ya kina Kitui. Hey! Hey! Leo ni fire. Leo ni Kenya itajua Kitui imefika hapa. Bas, kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kuwaambia ya kwamba nimeshukuru mmefika hapa leo na kushukuru Mungu kwa sababu amewapatia safari nzuri. Na hata hiyo safari ingine ya kurudi tunawaombea Mungu awapatie safari nzuri. Mimi nawahakikishia kwamba leo haitakuwa siku yenu ya mwisho kutembea hapa. Nataka mjisikie nyumbani.
Na mjue hapa ni kwenu, kwa jirani yenu, kwa rafiki wenu, na mtakuja hapa Mungu akitusaidia safari mingi zaidi. Unajua nimeitana hapa, nimeitana majirani hapa, kaunti za karibu hapa, kwa sababu nilikuwa na nia na sasa bado niko nayo ya kuita wageni kutoka sehemu nyingi za Kenya wafike hapa. So nikaona kwanza unaanza na majirani. Si ni kweli? Kwa sababu siku ile ya wageni wengi utahitaji majirani wakusaidie kukaribisha wageni. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Si ni kweli? Unajua wageni wakiwa wengi huwezi tosha kukaribisha wageni mtu mmoja. Si utahitaji majirani? Wale wataonyesha wageni pande hii, geography ya hii mahali, unaenda hivi, unafika hapa, wakipotea njia wanapiga simu, wengine mnawaleta. Kwa hivyo nimewaambia, nimesema leo mfika kwanza mjue, ndio siku ile ya wageni nyinyi mtanisaidia kukaribisha wageni. Niseme ya kwamba vile vile mnajua mimi nimekuwa Kitui pale nikiwa waziri, na nimekuja Kitui pia katika ofisi ambayo niko nayo sasa hivi, na mambo ni mengi ambayo tunafanya pale, lakini cha muhimu mnajua ya kwamba mwezi huu wa Oktoba ile sherehe ya mashujaa ya kitaifa itafanyika hapa kwetu Kitui. Sijui kama mko na habari. Mko na hiyo habari? Mumejitayarisha kukaribisha wageni Kitui? Mutatokelezea kwa wingi ama mutatuangusha? Unajua sisi watu ya sehemu hii, sisi ndio mahost, si ndio? Watu ya side hii sisi ndio mahost. Watu ya Kitui, unajua watu ya Tharaka Nithi, Embu, Kitui, dunia hii ni dunia moja na Masaku pale. So nyinyi mtatuangusha jameni? Hiyo sherehe itakuwa ya mzuri, watu watakuja kwa wingi na mtachangamka, mtakuwa fire, mtakuwa fire. Ni fire si fire, ni noma si noma. So nikiona mdosi nimwambie asiwe na wasiwasi, hiyo event itakuwa mzuri. Akuje akijua anakuja kwa watu wake. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba hiyo siku yetu ya mashujaa, tunaomba Mungu watu wakuje wengi na hiyo sherehe ifane, kwa sababu sherehe ya Kitui ambayo inafanyika Kitui ikifana, sisi watu ya area hii, sisi ndio tutakuwa na faida na sisi ndio tutakuwa na bragging rights, sisi ndio tutakuwa tunajivuna. Hii Mashujaa Day imetusaidia kwa sababu tumepata maendeleo ambayo labda ingechukua siku kidogo kufika, lakini imeharakishwa haraka kwa sababu ya hiyo maneno. Na ndio sisi tumeshukuru ile agizo ya rais ya kwamba tukuje Kitui katika mambo ya Mashujaa Day imetusaidia. Mnajua ya kwamba hatukuwa na stadium nzuri, the whole of Kitui County hatukuwa na stadium nzuri, lakini sasa kwa sababu ya hii sherehe tumepata stadium nzuri ya kimataifa ambaye labda hata kama ingejengwa labda ingejengwa baadaye kidogo, lakini tuko na Mashujaa Day, tumeharakisha hiyo stadium iko karibu kumalizika, imebaki mambo kidogo. Nilikuwa hapo last month, nataka nirudi hapo next week nihakikishe ya kwamba kabla wageni hawajafika hiyo stadium yetu iko tayari. Hiyo ni stadium kubwa na imejengwa katika ile ngazi ya kimataifa na itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 800, 800 million shillings ambayo imetumika pale. Stadium nzuri, iko na changing rooms, iko na canopy ya kuzuia watu kupigwa na jua, iko na nyasi, iko na kila kitu. Kwa hivyo in future Kwa sababu after Mashujaa Day si wageni wataenda sherehe ikiisha, hiyo stadium itabaki ikiwa ni ya kina nani? Si ni yetu watu ya Kitui? Si ni ya watu ya Kitui? Kwa hivyo vijana wetu, teams zetu zile zinacheza kandanda, zile teams ambazo zinafanya michezo, wako na mahali pazuri pa kufanyia michezo na kukuza talanta zao huko siku za usoni. Vile vile kukiwa na mashindano ya kimataifa, sio lazima sasa michezo yote ichezewe kule Nairobi, kwa sababu tuko na stadium nzuri. Michezo ingine ya kimataifa itakuwa inaletwa pale Kitui. Uwanja wa Kitui Stadium ni uwanja wa watu wa Kitui, na baada ya hiyo sherehe itabaki ikiwa mali yetu wananchi wa Kitui. Kitui hoye! Kitui hoye! Ni fire si fire? Ni noma si noma? Vile vile tulikuwa na ile airstrip yetu pale ya Ithookwe. Ile airstrip ilikuwa imeharibika miaka mingi, ile kiwanja ndogo ya ndege pale. Sasa